Kiukweli tunamshukuru Mungu, tunauona tena kwa mara nyingine. Kuna wenzetu wengi walitamani kuona tena labda mwaka 2026, kuona Ramadhani ya mwaka huu. Tunamshukuru Mungu. Lakini watu tena waache kukuita hiyo busy busy busy. Mwezi wa Ramadhani huo unaingia, wakuite Ramadhani. Wewe mwenyewe unachekelea jina lako, lakini hata sio vizuri.
Naam. Kikubwa kitu kimoja mke wangu. Mwenyezi Mungu aliushusha mwezi wa Ramadhani kwa sababu hata mimi nimezaliwa mwezi wa Ramadhani. Sawa wananiita busy, lakini jina la Ramadhani ndo na enjoy zaidi kwa sababu ndo jina langu. Na ndo ni mwezi unaokuja ni haswa unanihusu 100%. Huu ni mwezi ambao nyinyi wanawake sasa mnavokaaga vibarazani kuanza kuwateta watu, unabidi uache hizo mama.
Kwani mimi na tatu?
Wanawake tena kwa kukaa vibarazani, ukaagi na marafiki zako.
Kabisa, yani kwani kukabeza saa ingine unasuka, saa ingine unapunga tu upepo jioni.
Hapo hapo kwenye kusuka hapo hapo ndio mada zinapoanzia. Tufanye toba za kweli, tufanye ibada, tutubie kwa Mwenyezi Mungu wetu ili aweze kutusamehe. Ni mwezi wa kusoma Qur'an. Wewe umesoma. Kwa huu ni muda wako sahihi pale unapokuwa upo free, chukua kitabu chetu tukufu, msaafu, anza kusoma Qur'ani sasa. Ni kipindi ambacho tujiweke mbali na makando kando yetu tunayofanya kila siku. Tuyaache, tuyapunguze, ikiwezekana tuyaache kabisa. Lakini pia tukiangalia katika mazingira mazima ya utafutaji wetu wa kila siku, utafutaji wangu una 50 kwa 50. 50 halali, 50 magumashi. Kwa hiyo hata vile vitakavyokuja sasa hivi nyumbani vitakuwa na asilimia chache sana. Kitakachopatikana tulizike nacho, kwa sababu hii 50 ambayo iliyokuwa haramu hatuwezi kuiingiza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa tunacheza sasa, tutakuwa hatufungi chochote, bali itakuwa ni vichekesho. Funga yetu itakuwa sawa na bure. Kwa hiyo sasa hivi nimesimama zaidi kwenye 50, ambapo chochote kitakachokuja mamangu inabidi ulizike nacho. Ndio maisha ambayo tunaenda kuishi kwa huyu Ramadhani mgeni anayekuja, japokuwa ndio mimi hapa. Sijui unanielewa.
Kwa mume wangu nataka kusema basi tena tambi hatuli, tena sijui kachori hatuli, sambusa.
Sasa hivyo issue ya sambusa,
Maana mimi sijakuelewa. Mtu ukifunga raha yake ufuturu vizuri bwana. Maana hata maharage yanachoma tumbo, ukae na njaa we kutwa nzima uje kufuturu miogo. Sisemi kama sio futari, futari ni kitu chochote kile, lakini inapendeza zaidi kule kitu ambacho unakifurahia, nafsi inatulia.
unajua kwa nini nimekupa taarifa mapema? Kwa sababu nafsi ipokee kinachokuja. Kwa sababu kachori, sambusa, sijui nyama, hizo ni anasa ambazo za watu waliotuzidi kipato. Kiasi nachopata mimi cha fedha kwa siku ni kinaweza kutumika kwa siku hiyo hiyo. Mimi sina fedha ambayo kusema tutaweka banka sasa kwa kipindi hiki, kusema kwamba nitaweka sijui nyama kwenye friji, sijui nitanunua mchele labda kilo 10, 15, 20, sijui nitanunua tambi boksi moja, sijui nitanunua ngano kilo baki moja kwa ajili ya kula hivyo vitu vizuri. Hapana. Mimi kwa sasa kiasi kitakachopatikana ndipo watu siku hiyo wale. Maana yake nikilala hiyo siku tutakuwa tufanyaje? Hatuli. Kwa hiyo sasa endapo itakuja futari ya miogo, futari ya maharage sijui na miogo, itakuja sijui viazi vitamu, sijui viazi mviringo, mama inabidi ukubaliane na hiyo changamoto kutokana na hali niliyokuwa nayo. Ukisema tulazimishe sasa kwenye hivyo vitu vikubwa unavyovitaka wewe, hayo maisha mimi sina kwa sasa hivi, tutakuwa tunaongopeana. Sasa ni bora nikawa mkweli, we mke wangu, nisipokuambia ukweli nitakuwa naitesa nafsi yangu au naitesa nafsi yako. Mwisho wa siku unaweza ukafikiria kwamba mimi kuna kiasi cha fedha, kuna sehemu napeleka au nimewekeza, kumbe wala, ila huo ndo uhalisia. Ukubaliane na hali yoyote inayotokea kwa sasa. Kwa hiyo iwe nini iwe nini, inabidi ulizike nayo, inabidi tule hivyo, na hata watoto waingie kwenye mfumo huo.
Sawa, sio mbaya, lakini kwenye sikukuu mwenzangu abaya abaya, nisije nikakosa.
Muona sasa?
Na watoto nguo tatu, mimi abaya moja tu la kwenda kusalia, basi usisahau.
Muona sasa?
Maana yake kwenye miogo sawa, tutakula hiyo miogo minini minini tutakula, lakini usinisahau mwenzangu.
Sasa abaya kipenzi.
Sikukuu haijatimia bila kuvaa abaya, ndugu yangu. Uongo mbaya, mimi nina mume niende nikanunue kijola cha 12,000? Huo uongo mkubwa sana. Tutameki hizo bukubuku mpaka mwezi mzima itimie, hiyo 150,000 ya abaya.
Haya sasa fikiria, abaya 150,000 wewe peke yako. Watoto. Maana yake mimi naenda kutumia gharama ya zaidi ya 300,000 kwa ajili ya sikukuu, eti mvae mpendeze. Vipi kuhusiana na huu mwezi mzima katika issue ya kula? Maana nitumie 50,000 laki kwa ajili ya kula mwezi mzima, alafu niipate hiyo 300,000 350,000 kwa ajili ya nyinyi mvae. Kama napambana kuipata hiyo laki laki na nusu kwa ajili ya kula mwezi mzima, vipi kuhusiana na hiyo 350,000 kwa ajili ya hizo anasa unazozitaka sasa hivi? Huoni kama unaenda kuitesa sasa akili yangu?
Sasa si tuna meki, kwani ndio sasa hivi nimekuwa yaani huu mwezi mzima, huu mwisho wa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wote.
Aya, una meki bei gani? Ngoja ni una meki bei gani kwa siku?
Si hiyo tunaopata, kwani itakuwa itimii jamani?
Shilingi ngapi utakuwa una meki kila siku?
Siku zote kwani utakuwa unakosa? Kwani mimi ninajua unachokipata, unaenda kuhangaika, unarudi, mimi sikuulizi unapata shilingi ngapi, una nini. Ukiamua tu, mimi naona labda hujataka kuamua. Ukiamua mke wangu hichi kitu anakipenda, anakifurahia, utakinunua.
Mke wangu, mimi ninachokuomba, rizika na kile kinachopatikana kutoka kwangu. Hizo zingine ni anasa za ziada. Kama itapatikana, basi hilo swala unaweza ukalipata. Ila kama haitopatikana, basi rizika na kile, pokea kile ambacho kitakachopatikana siku hiyo. Lakini ukisema automatically unataka hilo abaya eti lipatikane kwenye siku hiyo ya Idi, siwezi kukuongopea kwenye hilo. Kitakachopatikana rizika nacho. Ila kama tutanuniana, kama utafanya maamuzi magumu eti kwa sababu umekosa kuvaa abaya siku ya Idi, mimi niko tayari kupokea changamoto yoyote ambayo inayokuja kutoka kwako. Tofauti na hapo, mimi sitoweza. Sikukatishi tamaa, ila nakwambia ukweli. Nafsi yako itambue hilo, akili yako ijue hilo, ukae na kujua kabisa mume wangu alisema 1, 2, 3. Mimi kama mke basi natakiwa kutekeleza kile alichozungumza mume wangu. Maana yake sasa ukilazimisha, mimi naweza nikapita njia iliyokuwa tofauti. Sitaki itokee hilo. Na ndio maana nimesema ile 50% ambayo naipambania kwenye halali, basi inabidi itoke kwa ajili ya kusongesha familia yangu ndani ya mwezi huu. Ile 50 ambayo negative tuiache, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefunga, unatakiwa vipatikane vitu vya halali. Kuna sadakatul fitri inabidi itolewe. Sawa, wewe unataka abaya, je, funga zetu ili zikamilike kwa ufasaha, tutoe hiyo sadaka kwa wasiojiweza. Umewaangalia je hao watu? Tutawapelekeaje? Kuna watu wasiojiweza wanaotuzunguka wanahitaji hivyo vitu, tutoe 150,000 kwa ajili ya abaya. Je, thawabu zetu tunazipata kwa muundo upi? Ikiwa kuna watu wasiojiweza inabidi tuwapelekee hizo sadaka. Hebu angalia hilo mke wangu, usije ukaangalia tu vitu vikubwa vya kuupendezesha mwili wako kwa wakati huu. Tutengeneze kesho yetu iliyokuwa bora, kwa sababu huko tunakoenda tunaenda kuishi kwa muda mrefu. Kabri ni sehemu ya muda mrefu. Kina Muhammad wamefariki tangu miaka hiyo, kabla hata kufika 1000 na mia ngapi, tuko 2000 na ngapi? Tutengeneze kesho yetu iliyokuwa bora. Leo ndo hii hapa duniani mwanadamu anaishi miaka 70, 75 hayupo. Hebu angalia makaburini watu wanaishi kwa miaka mingapi? Na kuomba ulipokee hilo mke wangu.